Awali ya yote napenda nikumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutukutanisha katika hafla hii muhimu ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, Tume ya Uchaguzi imepokea barua yenye kumbukumbu namba ACT mkwaju HQ mkwaju NKM mkwaju 025 mkwaju 10 ya tarehe 25 Agosti mwaka 2025 inayothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kukupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais, fomu UR namba 3A yenye seti tatu ambazo utatakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni maelezo binafsi ya mgombea. Sehemu ya pili ni uthibitisho wa sifa za mgombea. Sehemu ya tatu ni uthibitisho wa dhamini wa mgombea na sehemu ya nne ni matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa na nyaraka zifuatazo. Nyaraka ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama inavyoelekezwa na kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wawe wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Fomu ya pili ni hati ya kiapo. Hati ya kiapo ya mgombea wa kiti cha rais ambayo ni fomu KR namba 5A kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu cha pili C cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo uliyotoa katika fomu hiyo. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nipo tayari kukabidhi mkoba wenye fomu za uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, karibu sana.
Asante. Kwanza niendelee kuwashukuru ndugu waandishi wa habari. Tuwashukuru kwa kuendelea kufanya kazi yenu ya kuwaelimisha wananchi, kuwahabarisha, kuwaelimisha vile vile. Tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili ni kwamba madhumuni ya kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Zanzibar ni kuwawezesha Wazanzibari wapate chaguo kwa kile ambacho muda mrefu waliwekeza kunitayarisha ili nije niwatumikie. Kwa hivyo nadhani sasa hivi umefika wakati wa wao kuvuna matunda ya uwekezaji wao kwa kupitia mimi, kwa utumishi wangu kwa katika nafasi hii ya urais wa Zanzibar. Uliuniuliza habari ya usalama katika kipindi hichi. Usalama nadhani ni jukumu letu sote, na sisi tunavyoamini kwamba hakuna sababu ya kupotea kwa usalama katika nchi yetu ikiwa kila mmoja wetu atatimiza majukumu yake. Tunaamini kwamba hakuna, sote kwa pamoja, mkiwemo na nyinyi waandishi wa habari, tunaamini kwamba tukitimiza wajibu wetu, hili ni zoezi la salama la kutafuta watu wa kuendesha mambo yetu katika kipindi hiki. Vipao mbele vyetu nadhani tutavieleza wakati wa kuanza kampeni. Nadhani leo bado ni mapema kulisema hili. Lakini suala la kura mapema, kwa sababu linaanzia hapa tulipo. Mimi nadhani kwamba kila mtu anafahamu kwamba katika nchi mnatunga sheria iwasaidie, mnatunga sheria iweze kufanya kazi. Mnapokuwa na sheria ambayo haiwezi kufanya kazi, haiwasaidii, haitengenezi mazingira ya lile ambalo mnataka kulifanya, mlifanye kwa umahiri, mlifanye kwa vizuri, mlifanye kwa salama, basi hiyo inakuwa sio sheria nzuri. Na tunayo mifano. Sheria ikiwa si nzuri, ama yenyewe itafika wakati basi watu watakuwa hawaifati. Tuna sheria katika nchi hii namba 1 mwaka 73. Bwana Faruk Karim, kama sheria ile itatekelezwa, basi sote hapa tutakuwa wakosa. Tulivyovaa sio sawa sawa kwa mujibu wa sheria ile, na ile sheria haijafutwa. Tuna sheria katika nchi hii namba 9 mwaka 71 ambayo inalazimisha ukitaka kununua dhahabu Ukitaka kununua silver lazima upate kibali cha serikali. Sheria ile leo hatuifuati. Lakini jambo la muhimu ni kwamba Baraza la Wawakilishi lina uwezo wa kutunga sheria. Kesho ikasema sote tuvae shati nyekundu na itakuwa sheria ya nchi, lakini itakuwa sheria kweli? Hiyo inaitwa sheria ya kituko, ni absurd law. Kama ilivyo hii sheria ya kupiga kura mapema haina logic, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi yenyewe mwaka 2020 walipiga kura mapema watu 54,000. Unajiuliza hao ndo walikwenda kusimamia kupiga kura siku ya mwanzo? Lakini suala la pili kubwa tu, very simple. Hawa watakaopiga siku ya mwanzo, siku ya pili hawatakwenda kupiga kura. Sasa ikiwa kuna watu watakwenda kupiga kura siku ya mwanzo, si simple, tunasema tutawasindikiza ili siku ya pili watakuja kupiga kura na sisi tukapige kura nao pamoja. Lakini tunachosema kwa ufupi, hii sheria haina maana, ni ya kituko, imekusudiwa kufanya wizi, jambo ambalo halitujengei amani na linauondolea heshima uchaguzi wetu. Tunaenda kutafuta watu wa kuongoza nchi yetu, hatuendi kutafuta watu wa kuongoza klabu, wa kuongoza nchi. Lazima uchaguzi uwe na heshima, lazima uchaguzi uonekane kwamba hapa watu walifanya uchaguzi, na hapo ndio viongozi wetu tutakapoheshimu. Kwa hivyo sisi tunachosema, msimamo wetu kwamba hii kura ya mapema, this is an absurd law, ni sheria ya kituko na haipasi kutiiwa na wananchi. Ndio msimamo wetu.
Swala la mwisho Mheshimiwa, unatoa wito gani kwa wananchi pamoja na wapenzi wa ACT Wazalendo?
Tukajitayarishe, tukajiandae kwenda kupiga kura. Tukajitayarishe kwa hilo, tukafanye shughuli zetu kwa amani, tukafanye shughuli zetu, tukawashajiishe wenzetu. Kuna watu katika nchi hii tatizo lake hawajaamka tu, lakini sisi tunaamini Wazanzibari wanataka mabadiliko, wanataka mageuzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi ACT Wazalendo, kila mmoja wetu, na mimi niwaombe na nyinyi waandishi wa habari, tukawaamshe wenzetu, Zanzibar ipate mabadiliko.